Karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, zaidi ya dola milioni 300 za Marekani kupelekwa Lebanon kama msaada baada ya mlipuko wa Jumanne iliyopita mjini Beirut.
The idea is using the international organizations such as United Nations, World Bank, etc., so that the money aid donation goes directly to the people who need it.
Wazo ni kwamba ni kutumia mashirika ya kimataifa kuhakikisha kwamba fedha na misaada inawafikia walengwa.
Baada ya miezi mitano ya kusitishwa masomo kwa sababu ya janga la corona, DRC leo yafungua shule kwa baadhi ya wanafunzi watahiniwa. Na katika gumzo hivi leo, mara baada ya maadhimisho ya siku ya kimataifa ya watu wa asili, je, jamii hizo zinapewa thamani inayostahili? Kwanza ni muktasari wa habari za dunia na msomaji ni Phyllis Mwatee.
Naam, habari kuu asubuhi ya leo, polisi nchini Hong Kong wamemkamata mwanaharakati maarufu anayeunga mkono demokrasia Jimmy Lai. Anadaiwa kuwa mtu mashuhuri zaidi kukamatwa chini ya sheria mpya ya usalama wa kitaifa ya Hong Kong. Waziri wa mazingira wa Lebanon amekuwa mtu wa pili kutoka kwa baraza la mawaziri kujiuzulu kufuatia mlipuko mkubwa ambao uliharibu sehemu kubwa ya Beirut siku ya Jumanne. Damianos Katara amesema amepoteza tumaini katika serikali ambayo imekosa fursa kadhaa za kuleta mageuzi. Kwenye mitaa ya mji mkuu wa Lebanon, waandamanaji wanaojaribu kufika bungeni wamekabiliana tena na vikosi vya usalama. Mapema wafadhili wa kimataifa waliahidi kutoa zaidi ya dola milioni 250, lakini wakahimiza kuwa lazima hela hizo ziwafikie raia wa Lebanon moja kwa moja. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amekemea mauaji ya watu wanane katika mbuga ya wanyamapori huko Niger. Waasiriwa ni pamoja na wafanyikazi sita wa mashirika ya kutoa misaada kutoka Ufaransa. Kuna madai kuwa huenda shambulio hilo limetekelezwa na makundi ya kijihadi ambayo yameongezeka nchini Niger kutoka mipaka ya Mali, Burkina Faso na Nigeria. Maandamano dhidi ya serikali yameibuka katika miji kote Belarus baada ya matokeo rasmi kuonyesha ushindi kwa Rais Alexander Lukashenko katika uchaguzi uliofanyika Jumapili. Vikosi vya usalama vimetumia vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji wanaodai uchaguzi huo umekumbwa na udanganyifu. Na Australia imeripoti vifo 19 kutokana na maambukizi ya virusi vya korona katika masaa 24, idadi ya juu zaidi kwa siku moja hadi sasa. Vifo vyote vimerekodiwa katika jimbo la Victoria ambalo sasa linaingia wiki yake ya pili ya vizuizi vya kutotoka nje na kutangamana. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Pia unaweza kuyapokea matangazo haya kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Hii leo uko nami Regina Mziwanda, na kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, wafadhili wa kimataifa wameahidi kutoa takriban dola milioni 300 za Kimarekani kusaidia Lebanon iliyokumbwa na mlipuko mkubwa kwenye bandari mjini Beirut. Katika mkutano kupitia mtandao ulioongozwa na Ufaransa, msaada huo utakwenda sambamba na kurejesha hali katika eneo lililoathirika na mlipuko huo, kama anavyoeleza waziri mkuu wa Ufaransa Jean Castex.
The idea is using the international organizations such as United Nations, World Bank, etc., to channel the funds directly to non-governmental organizations such as the Lebanese Red Cross, for instance, channel the funds directly to make sure that the money the aid donation goes directly to the people who need it.
Wazo ni kwamba ni kutumia mashirika ya kimataifa kama Umoja wa Mataifa, Benki ya Dunia kupeleka pesa moja kwa moja katika mashirika ambayo si ya kiserikali, kwa mfano shirika la Msalaba Mwekundu la Lebanon. Na yote hii ni kuhakikisha kwamba fedha na misaada inawafikia walengwa.
Mlipuko huo wa wiki iliyopita umeendelea kuchochea maandamano na vurugu katika mji mkuu wa Beirut, wananchi wakielezea rushwa na uzembe kama chanzo. Hii ni sehemu ya makabiliano ya polisi na waandamanaji mjini Beiruti, na mpaka sasa tathmini ya mlipuko huo inadaiwa kusababisha hasara ya zaidi ya dola bilioni 15 huku watu zaidi ya 150 wakifariki dunia na kujeruhi wengine zaidi ya 5,000.
Marekani imeongeza tahadhari za usafiri kwa nchi za Afrika Mashariki kutokana na wasiwasi wa kuenea kwa virusi vya korona. Angalizo hilo jipya linawahusu wageni wanaotarajiwa kusafiri kwenda ukanda huo, ukiwataka kufikiria kwanza kabla ya kwenda Kenya, Tanzania, Rwanda na Uganda. Hili si jambo la kupuuzia ukizingatia namna virusi vya korona vilivyoshika kasi nchini Marekani. Awali nilizungumza na Mohamed Hersi ambaye ni mwenyekiti wa shirikisho la utalii nchini Kenya. Awali nimemuuliza Mohamed Hersi juu ya hatua hii inamaanisha nini kwa Kenya na ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Cha kwanza kwamba serikali ya Amerika hapo wanatangaza hizi advisories. Sisi na Tanzania sote tulikuwa tumewekwa pamoja katika ilani ya nne ambayo ni no travel, lakini wameweza kutupandisha kutoka katika stage ya tatu ambayo wanasema ya kwamba reconsider travel, yani ufikirie zaidi kabla hujapanga safari ya kuja hapa Kenya ama Tanzania.
Sasa Mohamed, ukitizama Marekani ndio korona imeenea zaidi, mbona sasa wao wamechukua hii hatua dhidi ya Afrika Mashariki ambako ugonjwa huu haujaenea sana?
Hoja kilichoko ni kwamba Amerika na hizi nchi za Ulaya wao wanaonelea kwamba hali yao ya afya ama hospitali na system zao ni bora kushinda zetu za hapa Afrika. Kwa hivyo hawana ile uaminifu ama hawana ile imani kwamba sisi tunaweza tukapambana na hiyo ugonjwa lao ikiwa itafika sehemu ama itafikia sehemu mbaya.
Mohamed, hilo linaweza kuteteresha kwa kiasi gani uhusiano wa kidiplomasia baina ya mataifa hayo na Marekani?
Sidhani kama italeta shida kwa sababu sote kama Kenya, Tanzania, Uganda, sote tumekuwa katika hiyo kategori ya nne kwa siku nyingi sana.
Kibiashara, hilo litaiacha vipi Kenya ambayo inategemea zaidi, uchumi wake unategemea zaidi masuala ya utalii na usafiri?
Unajua sasa hivi ukiangalia kwamba Wamarekani watakuja vipi Kenya ama watakuja East Africa vipi? Europa yenyewe haiwataki Wamarekani. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuja Kenya itakuwa ni rahisi mno, na mtu kupata bima pia itakuwa ni urahisi. Na ikiwa watu wanaweza kutua Nairobi, inamaanisha kwamba watafika kwa urahisi Tanzania pia.
Huyo ni Mohamed Hersi ambaye ni mwenyekiti wa shirikisho la utalii nchini Kenya akihitimisha mazungumzo nami. Shughuli ya mchujo wa wagombea viti vya ubunge na viongozi wa serikali za mitaa katika chama tawala cha NRM nchini Uganda inaendelea leo baada ya kufanya mabadiliko mwishoni mwa juma kupitia kamati kuu ya chama kuidhinisha wagombea siku ya Jumanne na Jumatano. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya chama tawala Tanga Odoi mwishoni mwa juma alitangaza mabadiliko kwa watiania wa kugombea nafasi za ubunge kupitia chama hicho cha NRM. Tofauti na ilivyokuwa imepangwa mwanzoni, zoezi hilo lingeanza tarehe 20 Agosti mwezi huu, lakini linaingiliana na mkutano mkuu wa chama kama anavyoelezea.
We have made changes on the road.
Shule na taasisi hizo zilifungwa, na hii ina maana kuwa biashara hizi haziingizi kipato kwa sasa kutokana na wanafunzi kutolipa karo. Ni kwa msingi huu ndipo zimesita kuwalipa mishahara walimu na wafanyakazi kwa jumla, na ndicho chanzo cha unyonge miongoni mwa jumuiya ambayo hutoa maarifa na stadi za maisha kwa wanafunzi. Tukichukua mfano wa hali ilivyo nchini
Yani sasa wamechukua kwenye regions. Watu wanatoka Western Uganda jana wamechukua, wamekuwa nominated wote. Alafu Jumatatu watafanya watu wa Eastern nafikiri. Alafu tarehe 14 watafanya Central na Kampala. Central ndio Buganda na Kampala. Alafu watafanya Northern. Wakimaliza hawa sasa watakwenda wataanza kampeni zao mpaka watakuja kuchagua nani atakuwa mgombea kwa hiyo fasi, kama ni constituency fulani au ni district fulani.
Uchaguzi wa viongozi wa chama utafanyika katika mkutano mkuu wa chama tarehe 19 na tarehe 20 mwezi huu. Wakati mchakato wa chama tawala ukiendelea, jeshi la polisi mwishoni mwa juma limemzuia kiongozi wa vuguvugu la People's Power Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine kushiriki katika kipindi cha siasa cha mjadala wilayani Mbale mashariki mwa Uganda kwa kuwafukuza kwa moshi wa kutoa machozi pamoja na wafuasi wake.
Ni taarifa yake Isaac Mumena. Tuelekee nchini Kenya ambako serikali ya nchi hiyo inasema sekta ya utalii imepoteza mabilioni ya dola tangu kutokea kwa mlipuko wa COVID-19 mwezi wa Januari. Mwanariadha maarufu wa nchi hiyo anayeshikilia rekodi ya dunia na medali ya Olympic Eliud Kipchoge ameteuliwa kwa balozi wa utalii kama jitihada za nchi hiyo kufufua utalii. Kipchoge amezungumza na mwandishi wa BBC Emmanuel Igunza huko kwenye hifadhi ya Maasai Mara, Kenya, ambapo amezungumzia pia London Marathon.
Nasikia mzuri sana kuwa hapa Mara ili kuona wanyama na ni mzuri sana Wakenya wenyewe watu wa Kiingereza wanaita local tours, na wakitembea hivyo, hiyo ndio wanapeana fedha na hiyo fedha inasaidia ekonomi yetu na hiyo ndio inatakana na maisha inaendelea mzuri.
Na labda je, hisia zako ni zipi kwamba kutakuwa na mbio za London mwaka huu, lakini kuna ile hafla ambayo imetayarishwa ya wanariadha wakuu ambayo itakuwa, hisia zako ni zipi kuhusu hilo?
Si poa really kukimbia hivyo, lakini kwa minajili ya sport na chenye inaendelea kwa dunia kwa sasa ni mzuri, tutakimbia kama wanariadha peke yetu, hakuna wale watu wengine wenye wataingia, lakini natarajia watu wengine hiyo siku kila mtu atakimbia mahali yako dunia yote mzima. I think tutatarajia watu bilioni 1 wakimbia tarehe 4 mwezi wa 10, yenye itakuwa sasa itakuwa bora sana tukipata watu karibu bilioni 1 na kitu kukimbia hiyo siku.
Asante sana.
Ni Emmanuel Igunza. Na sasa tuelekee viwanjani ambako sasa namuona Yusuf Mazimu yu tayari kabisa kutujuza dondoo za kimichezo asubuhi ya leo.
Asante Regina, na nianze basi moja kwa moja siku tatu kabla kukipiga na RB Leipzig mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya huko Lisbon, Ureno. Klabu ya Atletico Madrid imethibitisha kwamba corona imeingia kwenye kambi yake. Wawili wasiofahamika wameambukizwa virusi vya corona na sasa hivi wametengwa baada ya kufanyiwa vipimo mwishoni mwa wiki. Kwa sasa hivi klabu hiyo imeanza kuwapima wote ambao walikuwa karibu na watu hao wawili kuona kama iwapo wameathirika watu wengine, na iwapo atakuwa na wachezaji kadhaa wameathirika, basi kipute cha robo fainali huenda kitakuwa katika hatihati ya kupigwa. Taarifa kutoka Liverpool zinasema kwamba klabu hiyo imekubali kutoa kitita cha pauni za Kiingereza milioni 11.7 kwa ajili ya kumnasa beki kushoto wa Kigiriki Kostas Tsimikas kutoka Olympiacos. Tsimikas anatarajiwa kusaini mkataba mpya wa miaka 4 Anfield akilipwa pauni za Kiingereza 50,000 kwa wiki. Kutoka Arsenal kwa tetesi ya kwamba huenda wakamtangaza Willian kwa mkataba wa miaka 3 kama usajili mpya baada ya jana nyota huyo kuiaga rasmi Chelsea kufuatia kandarasi yake kumalizika rasmi. Willian, Coutinho kutoka Barcelona, Gabriel Walile na Thomas Partey kutoka Atletico Madrid wanatajwa kama nyota ambao wanasakwa kwa udi na uvumba na washika bunduki hao kutoka London. Nao klabu ya Barcelona inapanga kumnasa kiungo Bernardo Silva kutoka Manchester City na inaweza kumtoa Nelson Semedo kama sehemu ya dili hilo iwapo Manchester City itakubali.
After a 5-month hiatus, Fiona Ferro is the first champion back on the WTA Tour.
Mwanadada Mfaransa Fiona Ferro usiku wa kuamkia leo amemchapa Anett Kontaveit na kutoa taji la Palermo Open. Ferro ambaye anashikilia nafasi ya 53 kwa ubora duniani amemchapa Mwistonia huyo kwa seti 6-2 7-5. Hilo ni taji la pili kubwa kwa mwanadada huyo Ferro kutwaa baada ya lile la kwanza kabisa la Swiss Open ambao alilitwaa mwaka jana. Na nimalize nchini Kenya ambapo Wakenya sasa hivi wako katika maombolezo, niseme hivyo, hasa hasa wapenda mchezo wa rugby baada ya kifo cha nyota wa mchezo huo Ian Waraba ambaye anakipiga timu ya Harlequins. Waraba alizama maji kwenye bwawa la Wamuini huko Kitale, Kenya, na mwili wake umeopolewa siku ya jana na wazamiaji kutoka Msalaba Mwekundu. Habari ya simanzi kabisa hiyo, Regina.
Da, asubuhi. Da.